Hii ni vita kali ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii na imeanza kuonekana kwamba inachukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa, kwa sababu ni issue ambayo inawahusu macelebrity wakubwa, na of course wamekuwa kila mmoja na nguvu katika upande wake na kila mmoja amejua kutamba katika upande wake. Tukianza na Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakitamba katika engo ya kimuziki na wakifanya muziki bora zaidi, ambao huu of course unakuwa unaongeza kitu kikubwa wao kuendelea kuwa wakubwa zaidi katika industry, lakini pia kuendelea kuokota maokoto mengi sana. Lakini nje ya kuokota maokoto pia anazidi kupata new fan base kila siku, ambao hawa bwana anazidi kuongeza numbers mbalimbali, ambayo at the end of the day bwana, hata makampuni mbalimbali ambao wanakuwa wanahitaji huduma zao za wao kuwa maambassador, lakini pia wao wenyewe wakitaka kufungua baadhi ya biashara na vitu kama hivyo, ni kitu kizuri zaidi ambacho kinaendelea kuwafanya kwenye masuala ya marketing inakuwa ni easier sana kuweza kupenetrate kwenye issue kama hizo. So wanazidi kuendelea kukua kwa kasi zaidi kila siku, lakini pia kuendelea kupata cloud mpya ya watu kila siku. Lakini kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka na ndilo ambalo of course limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu baada ya huyu mwanadada ambaye of course amekuwa mkubwa zaidi kwenye engo ya uhabarishaji na amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kupitia Instagram yake, na mwisho wa siku watu wanaenda pia kwenye application yake ambayo hii bwana imekuwa pia ikitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na macelebrity wakubwa na lifestyle yao, lakini amejitengenezea utofauti wake binafsi wa kuweza kuonekana anazungumzia vitu ambavyo viko nyuma ya pazia sana, ambavyo hivi bwana masuperstar wengi bwana amekuwa akiona kwamba hawahitaji kuweza kuviona vinakuja katika in front ya maisha yao, kwa sababu wanaamini kwamba vikija mbele yao basi vitaweza kuharibu brand nzima ile kwa namna moja nyingine. Lakini baada ya kuharibu brand nzima vitaweza kusababisha wao pia hata ugumu wa kazi ukazidi kuongezeka, ni kwamba wakashindwa kuweza kuperform kazi zao katika level ya hali juu sana na kuweza kufanya vitu vyao katika mpangilio fulani ambao utakuwa bora zaidi na kuleta impact ambayo ni ya hali juu sana kila siku. So Mange Kimambi bwana, au dada wa taifa, na hilo ndio jina ambayo yeye anapenda kujiita, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoboa siri nyingi sana za macelebrity hawa, na mwisho wa siku zimekuwa zikizalisha ugomvi mkubwa sana, na mwisho wa siku ugomvi huu bwana unaleta sintofahamu kubwa sana katika industry, na mambo mengi sana yanakuwa yanaibuka hapa katikati, na vita pia zinakuwa ni kubwa sana kwa sababu kila mmoja bwana anakuwa anazijua siri za mwenzie, so zinakuwa zinavujishwa kwa asilimia kubwa sana. Nakumbuka hao macelebrity bwana wako na maadui wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa na kutaka kujua siri zao ambazo zinakuwa zinawafanya wao wanazidi kufanikiwa kwenye baadhi ya vitu tofauti tofauti. So obviously ni kwamba wakishajua hizo siri ndizo ambazo zinakuwa zinachagiza impact fulani kuweza kutokea na kusababisha pia mambo ambayo ni sintofahamu kuweza kuibuka hapa katikati na kuleta ugomvi ambao ni mkubwa sana kila siku, na vita imekuwa ni kali sana kwa kiasi cha kwamba hadi Mange Kimambi akaona kuweza kumove Tanzania kuweza kwenda kuanza kuishi maisha yake kipande cha Marekani ili aepukane na vita vikali ambavyo vilikuwa vinamkabili, wengine wakitaja hata kumtoa uhai na vitu kama hivyo. So ameweza kutuma ujumbe huu leo ambao of course umeweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kuweza kuleta attention ya hali ya juu sana kiasi cha kwamba kuweza kufanya hawa watu wawili Diamond Platnumz na Zuchu kama kukosa amani hivyo, kwa sababu Mange Kimambi bwana, ukisikia anaachia ujumbe wake hasa kuhusu wewe, obviously basi lazima uweze kupata hofu fulani hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatoa taarifa nyeti kwelikweli. Tumekuwa tukiona connection mbalimbali zikimwagwa, lakini pia na taarifa mbalimbali ambazo amekuwa akiziachia haswa zikihusu ma celebrity ambazo ziko nyuma pazia, ambazo mara nyingi zimekuwa zikibeba impact fulani hivi ambayo sio nzuri, na hata image yake ikisikika basi huwa mara nyingi inaonekana inaleta athari kwenye brand ya hawa ma celebrity, na mwisho wa siku inaharibu pia sifa zao kwa namna moja nyingine. So Mange Kimambi bwana ni kama ameamua sasa kuweza kuwaingiza kwenye 18 hawa ma celebrity ambaye ni Zuchu na Diamond Platnumz, na hii ni kwa sababu anataka kurudisha ile impact yake ya kama zamani, kwa sababu ameweza kuipoteza baada tu ya akaunti yake kuweza kubi blocked au kubi hacked na walipoireport Instagram kule na kuweza kuifungia. Hapo ndipo ambapo imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu waliopoteza watu wengi sana na kurudi tena kwenye game inakuwa ni swala gumu. So kuwapata hawa watu wakubwa, naamini kwamba wao watasababisha bwana kuweza kusababisha yeye aweze kurudi katika piki ya hali ya juu na issue zake ziendelee kufanya kazi katika level ya hali ya juu. So ni swala ambalo limeweza kuwachanganya pia Hawa celebrity kwa sababu limekuja ghafla kwa asilimia kubwa sana, na haswa kumuhusu Mangekimambi, basi linakuwa linawapa stress kubwa sana, kwa sababu anajua vitu ambavyo huwa anavifanya na vinakuwa vina impact kiasi gani, kwa sababu anaamini kwamba impact yake bwana itakuwa sio kitoto na itaweza kuleta sintofahamu ambazo ni kubwa sana. So hii issue imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya Mangekimambi kuweza kufunguka kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akitoa ahadi za uongo kwa Zuchu za kudai kwamba anataka kuja kumuoa, lakini pia kuweza kumpatia watoto, kumtimizia hizi ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo Zuchu, kitu ambacho kwake bwana ni swala ambalo halipo hata kwa akili yake. Ndio maana mara nyingi amekuwa akifunguka hayo maswala, haswa wakati ambao anakuwa stejini akiwa perform ili kuweza kutengeneza kiki ya kuweza kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, lakini pindi ambapo anakuwa nje ya stage, basi story kama hizo zinakuwa ni marufuku kuweza kuongelewa. So hapo hakuna ndoa yoyote ambayo itaweza kuonekana na hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika katikati yao. So ni swala ambalo limeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo, kwa sababu Zuchu bwana anaonekana alifika kwa Diamond Platnumz kwa lengo la kuweza kutimiza hivyo vitu viwili, akiamini kwamba atapata mtoto na kuweza kuolewa kabisa, lakini limeonekana ni swala ambalo mpaka hivi sasa limekuwa ni gumu kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii kulingana na namna ambavyo mambo yanazidi kwenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.